Hapa Uganda. Mbele yake kuna mji unaitwa War. War uko katika boda ya Uganda na Kongo. Ule mji pale kuna kabila linaitwa Alur. Ni katika makabila ambayo kwamba alikuwa hataki kusikia kuhusu Uislamu kabisa. Hataki kusikia kabisa. Lakini subhanallah, tulifika pale tukaoneshwa mlango wa duka, tukaambiwa huu mlango umekuwa sababu ya watu 50,000 kuwa Waislamu. Mlango tu wa duka. Kumbe nani? Mwenyezi Mungu Abrahamu, Sharif Said Al-Bith. Sharif Said alipelekewa habari, akaambiwa kabila la Alur halitaki kusikia Uislamu pande za watu. Anaambia wacheni, mimi nitakwenda, lakini nahitaji kitu kimoja, nifungulieni duka. Sasa angalia kimizani yetu unaweza kushangaa. Yani mtu unapelekwa kufanya dawa, ulikuwa useme nijengeni madrasa, nitafutieni msikiti. Yeye hakwenda kote huko, anaambia nifungulieni duka. Kwa hivyo alipofunguliwa lile duka, ikawa sasa ni kwa kupitia muamala. Amekuja mtu amenunua mchele, anampa mboga, amwambia utakula naye. Mimi natoa pesa ya mchele peke yake. Amwambia chukua. Kwa nini wafanya hivyo? Wanabiashara wengine wafanye hivyo. Anambia dini yangu anifundisha ukarimu. Dini yako gani? Uislamu. Ah, mashaallah. Na mimi nataka kuwa katika hiyo dini. Anakuja mwingine anataka majani ya chai, amwambia chukua na sukari, chai yenyewe bila sukari. Subhanallah, kwa kupitia muamala katika duka, duka lile likawa ni sababu la watu wasiopungua 50,000 kuwa Waislamu. Duka tu. Sasa tujiulize, mimi na wewe tumekuwa ni sababu ya wangapi kuingia katika Uislamu? Wallahi, ardhi ni khasba, yani watu wana istidadi nzuri ya kukubali Uislamu na kukubali dawa, lakini sisi hatuwajibiki. Na baada ya kuwa sisi hatuwajibiki kuwafikishia risala, ni kinyume, sisi tunatoa picha mbaya kwao. Tulipokuwa katika safari za dawa pande za Soroti Uganda, tumefika pale ada yetu tukienda kwenye dawa, kwa mfano tuna mihadhara ndani ya msikiti, alafu kuna khurujat kutoka nje kwenda kuzungumzisha wale ambao kwamba hawaje msikitini. Msikitini utapata Waislamu, lakini sio Waislamu utapata msikitini. Nje ya msikiti kuna benki. Askari aliyoko pale si Muislamu, yuko pale. Tunakwenda kumzungumzisha na kumpa dawa. Asema wallahi, nafanya kwenye hii benki miaka 6, Waislamu waingie wakiswali wakitoka, hakuna hata Muislamu mmoja amenipa maneno haya. Hakuna hata mmoja amekuja akanizungumzisha kuhusu Uislamu na kuniambia njoo uingie ungane na sisi. Kuna ile clip ambayo kwamba imezunguka ya yule Masai, nafikiri wengi wetu tumeiona. Kabla yake kuna wengine walikuwa wakali sana, wasema wallahi thumma wallahi tutakwenda kuwashtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Asema mababu zetu wamefanya kazi na nyinyi, sawa ni Mombasa ni wapi, popote pale katika miji yenye Waislamu, wamewachungia majumba yenu na makazi yenu, alafu wamekufa bila la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hamkufikiria kuwapa dawa. Sisi alhamdulillah tumeipata, lakini babu zetu waliokufa bila la ilaha illallah tutakwenda kuwashtaki kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini hamkuwapa dawa? Nani ambaye kwamba atabeba hii hamu kama tukuibeba mimi na wewe? Watu wanabidii katika munkari wao. Laula an sabarna alaiha, tena kwambia lau si subra yetu katika kuvumilia kuabudu masanamu, sisi tungekuwa tushindwa leo, lakini tuna subra, tuna thabati, tutaendelea kuabudu. Watu wana subra katika kuabudu masanamu na kuwatetea, sisi tunakosa subra katika kufikisha dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia wanusirtu bishabab, mimi nimenusuriwa kwa mashababu, vijana wadogo dogo ndio walikuwa wamemzunguka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunasema haya kwa sababu wengi wanahisi kuwa wao hawana dauri katika jamii. Wanahisi kuwa bado mimi ni mdogo, mimi hakuna kitu ambacho kwamba naweza kufanya. Na makosa makubwa yaliyoko ni ile picha tulopewa, shababu leo qadatul mustakbal, bana mabarobaro wa leo ndio viongozi wa lini, wa future. Makosa. Mabarobaro wa leo ndio viongozi wa leo, sio viongozi wa baadaye. Mabarobaro wa leo ndio viongozi. Ingekuwa ni mabarobaro wa leo viongozi wa future, Mtume swalla salam asingempeleka Muadhi ama na miaka 20 tuna, asingempeleka Mus'ab ibn Umair pande za Madina na hajafika miaka 20.
Katika Ghazwat Badr, vita vikubwa kabisa katika ghazawat za Kiislamu, ndio vita ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevita Yaumul Furqan. Unajua nani aliyobeba bendera? Mus'ab. Mus'ab ibn Umair hajafika miaka 20, lakini yeye ndo aliyobeba bendera. Sasa ile kadhia ya kuwa vijana wa leo ndio hapa unamjenga kisaikolojia kwa sasa hana jukumu la kufanya, ye bado muda wake. Ndipo pale nakwambia wacha tukifika uzeeni, kwa sababu anaona saa hizi hana jukumu lolote la kufanya, yupo yupo tu. Lakini muhisishe kuwa vijana wa leo ndio viongozi wa leo, vijana wa leo ndo kunusurika umma, ndo kuendelea jamii. Ajue kama yeye ni pati muhimu katika jamii ili apate kuwajibika katika jamii kama hii. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina. Madina ilikuwa inaitwa Yathrib kabla itwe Taiba. Taiba ni kizuri. Madina ilikuwa ni nuksi. Madina ilikuwa ni maradhi. Kwa nini? Kutokamana na atalawuth albii, kulikuwa na pollution katika Madina, kumechafuka yale mazingira. Na sote tunajua kuwa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu yeye kufariki ni kwenda kutembelea wajomba zake Banu Najjar Madina. Na hata mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba amezikwa Al-Abwa, yeye baada ya kutoka kule kwao kwa wajomba kule, baada ya kutoka kule kwenda kuwatembelea wazazi wake ama wazee wake, aliugua. Kwa hivyo alifariki njiani, ni kilomita 100 tu na kutoka Madina. Ina maana bado maradhi aliyatoa wapi? Madina. Ilikuwa anayekwenda Madina anapata taabu kweli kweli. Sayyiduna Abu Bakar alipatwa na homa nzito walipohama Madina. Sayyiduna Bilal mpaka akasema bora pengine labda hata nisingehama mimi, namna walivyotingishwa na maradhi. Lakini vipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitatua tatizo kama hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja tu katika mashababu aliokuwa nao, Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn, kijana miaka 20 na kitu tu kidogo hivi, anamwambia hebu nenda kafanya utafiti uangalie tatizo liko wapi. Talha alikuwa ni muhandis mia, ni engineer upande wa maji, hodari sana radhiallahu anhu wa arda. Anakwenda anaisoma, anaona tatizo liko wapi. Kuna Wadi Bathan. Madina ina audi, sehemu za kupita maji. Akaona kuna Wadi Bathan, maji yake yamesimama. Kwa hivyo kule kusimama yamekusanya uchafu, uchafu ule ukawa unakusanya nini? Maradhi. Ndio unasababisha kuchafuka hewa katika Madina, ndio kuleta maradhi na virusi mbalimbali. Alichokifanya nini? Aliyatafutia njia na nini, yakawa ni yenye kwenda, ikawa ni wadi ambayo kwamba ndio nzuri na yenye maji matamu mazuri, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wadi hiyo ni katika audiatul janna, Wadi Bathan, akisema ni katika audia zitakazokuwa peponi. Likatatuka lile tatizo, ikawa hakuna tena mtu anayeugua. Shahid tunapopataka ni kuwa aliondoa tatizo la talawuth, la kuchafuka mazingira ndani ya mji wa Madina alikuwa nani? Kijana Talha ibn Ubaidillah. Sasa ikiwa kijana mmoja anaweza kuondoa tatizo lililosumbua watu miaka na mikaka, lilofanya watu wengi wakafariki, mpaka wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafariki kwa tatizo hilo, kijana ameweza kulitatua tatizo lote hilo. Ina maana vijana wana twaka, ina maana vijana wana akili, ina maana vijana wana hidda na dhakaa katika akili zao, wanaweza kufanya mingi na makubwa tena sana, wanaweza kufanya mingi na makubwa tena sana. Lakini tatizo liko wapi? Ni kwa zile akili wamezilaza,